Naam, tuelekee kule Pokot Magharibi ambapo walimu katika kaunti hiyo wamewapongeza wazazi na wanafunzi wa eneo hilo kwa kushirikiana na kurekodi matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka uliopita. Baadhi ya shule kama shule ya wasichana ya Nasokol zilifanya vyema zaidi licha ya wanafunzi wengi katika shule hiyo kutoka katika maeneo hatari ya kiusalama kama vile maeneo ya Chesegon na kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet. Walimu hao sasa wanaitaka serikali kuu kutimiza ahadi yake ya kuhakikisha kuwa shule zilizokuwa zimefungwa kutokana na utovu wa usalama zinafunguliwa rasmi ili kuendelea na masomo, hasa kuanzia wakati huu ambapo shule zimeweza kufunguliwa kwa muhula wa kwanza.
And today I thank God for the results. I'm a parent here. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo results. Tunafurahi sana. Hope kuna wenye walikuwa wanafikiria maybe shule itaanguka. But for now we are very much happy.
Maybe jambo ambalo limefanya tu sustain hawa watoto kwa shule because we are a boarding school, and when they come, hata sometimes kuna wale wanatuambia kwamba kule nyumbani it is very insecure. For such girls, we retain them in school. We make sure we take care of them because we are their homes. In fact, for most of them, and many of them come from Kerio Valley, Marakwet, Lomut, those areas that are very, very insecure. We ensure that we retain them in school na they are safe here.